Wakhtalafu fi man nadhara, wakhtalafu na wamekhtalifiana, fi man nadhara, katika yule ambaye nadhara aliyetazama, au tafakkara au aliyefikiria, fa amna na akatoa manii. Faqalat almalikia, wakasema almalikia wana madhehebu ya Imam Malik alayhi alqada'u, pana juu yake kulipa, walkafara na kutoa kafara. Intamada, kama akiendelea, kama huko kufikiria ni kufikiria, alikoanza kufikiria akawa anaendelea katika kufikiria, au kutazama akawa ameendelea katika kutazama. Wakana taadatuhu alinzalu bihima, na ikawa ni kawaida yake kushusha manii bihima, kwa mawili hayo, au salama au kusalimika taratan, wakati mwingine, walinzalu ukhra, na kushusha manii wakati mwingine. Wa ama illam yatamadda, ama akitoendelea katika kutazama maana yake au kufikiria, au kana taadatuhu salama, au ikawa ni kawaida yake kusalimika, fa alayhi alqada'u, bas pana juu yake kulipa, duna alkafara, kinyume na kutolea kafara. Qalat ash-Shafi'iyya, na wamesema wana madhehebu ya Imam Shafi, la yufsidu sawma, haharibu funga au hakuharibu funga, illa idha kanat adatuhu al-inzalu bihima, ila ikiwa ni kawaida yake kushusha manii kwa mawili hayo. Wa alayhi alqada'u, na pana juu yake kulipa, duna alkafara, kinyume na kutolea kafara. Qalat alhanabila, na wamesema wana madhehebu Imam Ahmad bin Hanbal, yufsidu sawma, kuna haribu saumu bitikrari nadharin, kwa kukarika kutazama, yani akatazama akarudisha tena kutazama, akarudia tena kutazama, maana ndio inaitwa kukarisha kutazama. La bitafakuri, si kwa kufikiria. Kwa hivyo kwa kukarisha kutazama somo inaharibika, lakini si kwa kufikiria tu. Waqalat alhanafia, na wamesema wana madhehebu Imam Abu Hanifa, la yadhurru, hakudhuru, wa indawama an-nadhara, hata kama tadumisha kutazama, wal fikra, na kufikiria. Wakhtalafu, na wamekhtalifiana, fi man anzala biqubla, katika yule aliyeshusha manii biqubla, kwa kubusu, au lamsin, au kugusa. Faqalat almalikia, wakasema wana madhehebu ya Imam Maliki, alayhi alqada'u, pana juu yake kulipa, alkafara, na kutolea kafara, mutlaqan, kwa hali yoyote. Tamada, ndio maana ya mutlaqan, anachambua anasema tamada, aliendelea katika kitendo hicho cha qubla au lams, kubusu au kugusa, amla au hapana, qasada ladhata, amekusudia kupata ladha, amla au hajakusudia, vyovyote itakavyokuwa, mutlaqan. Min adatihi al-in'adh, ni katika ada yake kushusha manii, amla au hapana, sawaun kanat alqubla fil fami, ni mamoja ilikuwa kubusu ni katika kinywa, au ghairihi, au sehemu nyingine, vyovyote itakavyokuwa. Waqalat alhanafia, na wamesema wana madhehebu Imam Abu Hanifa wal Hanabila na wana madhehebu wa Imam Ahmad bin Hanbali, alayhi alqada'u, pana juu yake kulipa, duna alkafara, kinyume na kutolea kafara. Waqalat ash-Shafi'iyya, na wamesema wana madhehebu ya Imam Shafi, al-inzalu bilqubla wal-lamsi bila hailin, kushamani kwa kubusu au kugusa pasina kizuizi, walau bila shahwa, lau bila ya matamanio, muftirun, ni kwenye kufunguza, wa alayhi alqada'u, na pana juu yake kulipa, duna alkafara, kinyume na kutolea kafara. Walau qabbala fa amdha, lau akabusu na akatoa madhiyun, maji yanayotangulia kabla ya manii ambayo hutoka kwa sababu ya tamaa. Sasa mtu akabusu alafu ile hali akaipata ya maji yale, lam yuftir, hatofungua inda Abi Hanifa, mbele ya Imamu Abu Hanifa wa Shafi'i, na mbele ya Imamu Ash-Shafi'i. Waqala Ahmad, na amesema Imam Ahmad, yuftir, anafungua, wa huwa al-mashhuru, au kunafunguza, wa huwa al-mashhur, nayo ndio kauli ambayo ni mashuhuri min madhhabi Malik, kutokana na madhehebu ya Imam Malik. Kwa maana hii ndio kauli inayofahamika mashuhuri maarufu mbele ya Imam Malik. Walau qaa ma'amidan, lau akatapika kwa makusudi, akajitapisha, maana yake aftar inda thalatha, atakuwa amefuturu, amefungua mbele ya watatu katika maimamu, wa in qalla, japo kwa uchache. Waqala Abu Hanifa, na amesema Abu Hanifa, la yuftiru, hakufunguzi, illa ayakuna mil'u fihi, ila ikiwa ni kwa ujazo wa kinywa chake. Fa in rajaa amdan, na yakirejea matapishi amdan, kwa makusudi yake akayarejesha maana yake, au ghalabahu, au yakamshinda yeye, fa alayhi alqada'u wal kafara inda Malik, kwa sababu kajitapisha, fa alayhi alqada'u, basi pana juu yake alqada'u kulipa, alkafara na kutolea kafara Mbele ya Imamu Maliki. Wa alayhi alqada'u faqat 'inda thalatha, na pana juu yake kulipa tu mbele ya wanazuoni watatu. Wa in ghalabahu alqai'u, na kama yatamshinda yeye matapishi, lam yuftir, hatakuwa amefungua, inda al-arba'a, mbele ya wanazuoni wanne, inda al-arba'a, mbele ya wanazuoni wanne. Wakhtalafu, na wamekhtalifiana, fima idha raja'a shay'un minhu, katika kwamba kitakaporejea kitu minhu, kutokana na hayo matapishi kikarejea. Fa inda Shafi'i, mbele Imam Shafi, wa Ahmad na Imam Ahmad, in raja ghalabatan, kama kitarejea kwa kushinda, fala shay'a alayhi, hapana kitu juu yake, maanake hatolipa. Au amdan, au kwa makusudi, batala sawmuhu, ikiwa ni kwa makusudi, batala sawmuhu, maanake imebatilika saumu yake. Wa alayhi alqada'u, na pana juu yake kulipa, faqat, kulipa tu. Wa inda Maliki, na mbele Imam Malik, in raja ghalabatan, kikirejea kwa kushinda, fa alayhi alqada'u, pana juu yake kulipa, fa alayhi alqada'u faqat. Hapa wa inda Malik in raja ghalabatan fa alayhi alqada'u faqat, pana juu yake kulipa tu. Au amdan, au ikiwa ni kwa makusudi, fa alayhi alqada'u, pana juu yake kulipa, alkafara, na kutolea kafara. Wa inda Abi Hanifa, na mbele ya Imam Abu Hanifa, in raja amdan, kama kitarejea kwa makusudi, wakana mil'u fihi, na ikawa ni ujazo wa kinywa chake, batala sawmuhu, imebatilika funga yake, wa alayhi alqada'u, na pana juu yake kulipa. Wa illam yumli famahu au raja, na kama endapo hakikujaza kinywa chake, au raja ghalabatan, au kikarejea kwa kushinda, fala shay'a alayhi, hapana kitu juu yake. Walau iktahala laylan, lau akajipaka wanja usiku, fawajada ta'ama al-kuhli, akapata ladha ya wanja, fi halqihi, katika koho lake, naharan, mchana, lam yuftir, hatakuwa amefungua, inda al-arba, mbele ya maimamu wanne. Fa in iktahala naharan, na endapo atajitia wanja mchana, fawajada ta'amahu, na akaipata ladha ya wanja, fi halqihi, katika koo lake, aftar inda Maliki, atakuwa amefungua mbele Imam Malik, wa Ahmad na Imam Ahmad. Wa qala Abu Hanifa, na amesema Abu Hanifa, wa Shafi'i na Ash-Shafi'i, la yuftir, hakufunguzi. Wa yukrahu al-iktihalu, na ni makuruhu kupaka wanja, fi nahari Ramadhana, katika mchana Ramadhana, inda thalatha, mbele ya maimamu wanne. Waqala Abu Hanifa, na amesema Abu Hanifa, la yukrahu, hakui makuruhu. Walau sabaqa ila jawfihi nahwu dhubabin, lau akashinda kwenda kwenye kinywa chake au kwenda ndani, jaufu ni kitu, ni ndani, kitu kupita katika matundu yaliyo wazi kwenda ndani, kikapita, nahwu dhubabin, mfano wa nzi, au ghubarin, au vumbi, tariqin, au ghubari tariqin, au vumbi la njia, walau najsan, japo kuwa ni najisi hilo vumbi, la yubtilu sawmahu ittifaqan, hakubatilishi funga yake kwa itifaqi ya wanazuoni. Walau sabaqa ila jawfihi daqiqun, lau ukashinda kwenda ndani yake kama kinywa chake, maana yake daqiqun, unga, au ghubarin, au vumbi, au ghubari kailin, au ghubaru kailin, au vumbi la kipimo. Vumbi la kipimo maana yake mtu anayefanya vipimo, kupima vitu ambavyo vina asili ya unga, lile vumbi la kipimo maana yake ana maana kwamba kama vile mfano unapima unga, katika kupima kwako lile vumbi la unga likawa limepenya likaenda mfano kwenye kinywa, anasema lam yuftir inda thalatha, hatakuwa amefungua mbele ya maimamu watatu mutlaqan, kwa hali yoyote. Waqala Malik, na amesema Malik, in kana sani'an kakial, kama atakuwa ni mfanyakazi mfano wa mpimaji wa mugharbil, na akawa ni au mugharbil mchambuzi, mwenye kuchambua kitu. Kama unachambua mahindi, unachagua vitu, unachagua kitu, unachagua baadhi ya vitu unaweka pembeni, unatoa maana yake, unatoa uchafu maana yake. Watahani, na mtwangaji mwenye kutwanga au kusaga. Wanakhalin, na mchekechaji. Wahamilin, na mbebaji. Lam yuftir, hakutofungua kama atakuwa anashughulika na hizo kazi. Wa illa, na kama sivyo, aftara, atakuwa amefungua. Kama atakuwa yeye hakuna chochote anachofanya, hachekechi unga, hachambui, hafanyi lolote, maana hii ni kama amefanya uzembe tu kwamba hakuwa anashughulishwa na kazi hizo, basi anasema alayhi alqada, wa anasema aftara wa alayhi alqada.
Anasema kwamba atakuwa amefungua Imam Malik huyo atakuwa amefungua, alayhi alqada, na pana juu yake kulipa, duna alkafara, kinyume na kutolea kafara. Wala yadhuruhu bal'u riqihi, wala hakumdhuru yeye kumeza mate yake, hakudhuru, haidhuru, wala haidhuru kumeza mate yake atharu mai almadmadha, athari ya maji ya kusukutua, athari ya maji ya kusukutua, kwa maana amesukutua katika kinywa chake baada ya kuwa amekisafisha kikabaki safi, lakini kuna athari ya maji katika kinywa chake, akameza mate katika hali kama hiyo, hiyo haitodhuru, maana somu yake haitokuwa imeharibika. Walau amkanahu majuhu, japo kukamwezekania yeye kutema, kuyatema hayo mate ambayo yana athari ya maji, inda al-arba'a, mbele ya maimamu wanne. Wattafaqu, na wameafikiana, ala anna alhijama, juu ya kwamba kuumika, tukrahu, ni makuruhu, wala yuftir, wala hakufunguzi biha, wala yuftiru biha, wala hafungui kwa huko kuumika, asaimu, mfungaji, illa Ahmadu, ila isipokuwa Imamu Ahmad, fa innahu qala, akai Imamu Ahmad amesema, yuftiru alhajimu walmahjumu, anafungua mwenye kuumika na mwenye kuumikwa. Walau ughmiya ala saimi, lau akazimia mfungaji, jamia nahari, mchana wote, lam yasiha saumuhu, haitosihi saumu yake, bilittifaq, kwa itifaqi ya wanazuoni wote maana. Walau nama, lau akalala usingizi, jamia nahari, mchana wote, saha saumuhu, kumesihi kufunga kwake, bilittifaq, maana saumu yake imesihi, saha saumuhu, itasihi saumu yake, bilittifaq, kwa itifaqi ya wanazuoni. Waman asbaha saiman, na yule aliyepambaukiwa hali yakuwa ni mwenye kufunga, wa huwa junubun, na hali yeye ni mwenye janaba, fasawmuhu sahihun, saumu yake ipo sahihi, lakini almustahabu lightisalu, lenye kusuniwa ni kuoga kabla tului alfajri bilittifaqi, kabla ya kuchomoza alfajiri kwa itifaqi ya wanazuoni. Wa yahrumu sawmu, na ni haramu kufunga, ala alhaid, juu ya mwenye haidh, wa nufasaina, wenye nifasi, wala yasihu minhuma, wala haiswihi kutokana na wawili hao, saumu pia haiswihi, kwa maana ni haramu, wakifunga watapata dhambi, lakini hata wakifunga vile vile saumu zao haziswihi. Wayalzamuhum alqada'u, na kuna walazimu wao kulipa, inda al-arba'a, mbele ya maimamu wanne. Wattafaquna, wameafikiana, ala anna alhamila, juu ya kwamba mwenye mimba, walmurdi'a, na mwenye kunyonyesha, allati, ambaye la yumkinuha alistijar, hakumwezekania yeye kujibidiisha au kujitahidi, in khafata, kama wakichelea, ala anfusihima, juu ya nafsi zao, au waladaihima, au watoto wao wawili, au watoto wao wawili hao, aftarata, watafungua, alaihim alqada'u, na pana juu yao kulipa. Thumma ikhtalafu, kisha wakakhtalifiana, fi hukmi fitrihima, katika hukumu ya kufungua kwao. Fa inda Ahmada, mbele Imam Ahmad wa Abi Hanifa na Imamu Abu Hanifa, yubahu lahum alfitru, ni halali kwa wao kufungua. Waqala Shafi'i, na amesema al-Imam Shafi'i, yajibu ala alhamil, ni wajib juu ya alhamil, wa ala almurdi', juu ya mwenye mimba na mnyonyeshaji, illam yujad ghayruha, kama kisipokutwa njia mbadala, hakuna namna, maana yake lazima wafungue, basi itakuwa ni wajibu kufungua. Kama hakuna namna ya kuendelea na somo ila ni kufungua tu, basi lazima wafungue hawa wawili hao mbele Imam Shafi. Waqala Malik, na amesema Malik, in khafata maradan, kama wataogopea maradhi wawili hao, au ziyadatahu, au kuzidi kwa hayo maradhi, jaza alfitru, kumejuzu kufungua. Wa in khafata, na kama wataogopea hilakan au shiddata maradhin, wataogopea kupata kufa kabisa kwa sababu ya maradhi, au shiddata maradhin dararin, au yani kufa kwa kufa, maana yake kwa sababu anaozungumza hao mwenye kunyonyesha na yule, kutokana na hali zao za kunyonyesha kwamba ikapelekea madhara makubwa ya kuhilaki, au shiddata dhararin, au ugumu wa kudhurika, kwa maana wakadhurika sana, wajaba, itapasa kwa maana lazima kufungua. Wakhtalafu fi alfidya, na wamekhtalifiana katika fidia. Faqala Abu Hanifa, na amesema Abu Hanifa, la fidyata alayhima, hapana fidia juu yao mutlaqan, kwa hali yoyote. Waqala Malik, na amesema Malik, la fidyata ala alhamil, hapana fidia juu ya mwenye mimba. Watajibu ala almurdi'a, na itapasa juu ya mwenye kunyonyesha, in aftarat, kama atafuturu, kama atafungua, khaufan ala alwalad, hali ya kuogopea juu ya mtoto, Waqala Shafi'i, na amesema Shafi'i wa Ahmad na Imam Ahmad, in aftarata, kama watafungua, li khawfin ala waladayhima, kwa kuogopea juu ya watoto wao, faqat, watoto wao tu, fa alayhima alqada'u wal fidya, pana juu yao kulipa na kutolea fidia. Wa in khafata, tafute mawqif hapo, wa in khafata ala anfusihima, na kama wataogopea juu ya nafsi zao, walau ma'al walad, japo ni pamoja na mtoto wameogopea pia.